Na mpenzi msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM inayarusha matangazo yake kutoka hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tumewahabarisha takribani majuma kadhaa kwamba siku ya leo ndani ya studio hizi za Wapo Radio, katika kipindi cha Meza ya Busara tutakuwa naye mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Sylvester Gamanywa, ambaye atatuletea falsafa ya ukombozi ni nini na kujibu maswali kadha wa kadha ambayo miongoni mwa jamii ya waaminio na wasioamini huuliza maswali haya. Na yeye siku ya leo atakwenda kujibu swali moja mpaka siku ya Ijumaa atakuwa amemaliza maswali yote ambayo katika jamii zetu yamekuwa yakiulizwa kila wakati. Na kwa heshima ndani ya studio ninaye mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Sylvester Gamanywa. Askofu, ili neno la falsafa ya ukombozi, tumezoea falsafa nyingi. Hili limetokana na nini hasa ukaweka falsafa ya ukombozi? Kabla sijakuja kuuliza swali lingine, ulikuwa unalenga nini hasa? Kitu gani kilikukereketa yani mpaka ukaamua kuweka falsafa ya ukombozi?
Naam, falsafa ni nadharia inayowasilisha elimu ya aina fulani katika ulimwengu wa wanazuoni. Na ukombozi wa Yesu Kristo umekuwa ni mada tata toka yeye mwenyewe alipokuwepo na jinsi ilivyofanyika ukombozi wenyewe, na mpaka sasa watu wengi utashangaa hawajui nini kilifanyika na ukombozi una mambo gani ndani yake.
Ndio.
Na kwa sababu unakwenda na historia tulionayo karibu miaka 2000 imepita sasa toka Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, pamoja na maadhimisho yanayofanyika wakati wa Pasaka, bado watu hawajui.
Ndio. Ndio.
Ni wenye kujua kinadharia ni wachache, na hao wamegawanyika kwenye kambi tofauti tofauti, na kambi hizo zinakinzana wakati mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana inaitwa falsafa, kwa sababu ni mada ambayo ni mada kuu ya kiulimwengu kuliko mada zote ambazo zimewahi kuwepo na zilizopo hivi sasa. Mimi nikaona jina linalofaa ni falsafa ya ukombozi.
Na kwenye mazungumzo sasa, sio jambo tena la kificho. Pamoja na watu kukinzana, lakini sauti ambayo imekuwa ikipazwa kwamba Yesu yeye binafsi alifanyika dhambi kwa ajili ya wanadamu, lakini bado watu wanashika vichwa, askofu, na kuuliza, ala, kama alifanyika dhambi kwa ajili yetu, mbona hicho alichofanyikia dhambi bado kinatamalaki, kinatamalaki, kinazidi kuchanua tu. Tungeona kwa sababu alifanyika basi kingeondoka hiki. Sasa nini maoni yako askofu? Nini maelezo yako sasa?
Ndio maana nimeamua kuja studio,
Ndio.
na napokwenda kujibu swali hili sitaishia tu hapa, nitakwenda mpaka Jumapili na nitakwenda mpaka Jumapili ya Pasaka yenyewe. Jibu la kwanza sio jibu moja, inabidi kulijibu swali hili tupitie kwa kifupi historia ya ukombozi. Kwa nini ukombozi? Kwa nini ukombozi upo? Kwa hiyo inabidi urudi nyuma kutafuta ukombozi huo chimbuko lake ni nini. Na ukienda huko unapitia historia fupi ya kiumbe mmoja ambaye ndio msumbufu ulimwenguni kabla na baada ya kuumbwa binadamu, anaitwa Shetani na Ibilisi. Huyu ndiye chimbuko la matatizo yote. Actually ndiye muasisi, sio chimbuko tu, ndiye muasisi wa matatizo yote.
Ndio.
Anaitwa Shetani na Ibilisi. Na haya majina mawili, Shetani na Ibilisi, Yesu Kristo aliyatumia akimtaja huyu kiumbe Kuna wakati anamuita shetani, kuna wakati anamuita Ibilisi. Na kila Yesu anapotumia jina moja au jingine, kila jina linawakilisha hulka fulani ya huyo kiumbe na kazi zake. Lakini historia ya huyu kiumbe tunasoma katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12 na Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa 11 mpaka 19. Hapo ndipo huyu kiumbe ameelezewa. Kwenye Ezekieli 28:14 mpaka 16 ameelezewa akiitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Na huyu alikuwa ni miongoni mwa malaika wakuu, amepewa cheo cha daraja la juu la malaika na mamlaka ya kuongoza malaika wenzake. Katika nafasi yake, maandiko yanasema aliumbwa akiwa mkamilifu katika njia zake zote, mpaka siku ile uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa maana kwamba katika uumbaji wa Mungu, Mungu alianza na malaika kabla ya binadamu. Na katika hao malaika, huyo kiumbe anaitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye alikuwa amejitambua kwamba ni mzuri na hekima na heshima alizokuwa anazipata kutoka kwa malaika wenzake zikamfanya ajisikie sasa atoke kwenye daraja la malaika awe Mungu mwenyewe. Na huo ndio uovu ulioonekana ndani yake, ambao Isaya 14 mstari 12 mpaka 15 anautaja sasa huo uovu ulioonekana ndani yake ni upi. Nitanukuu hayo maandiko ya Isaya 14 12 mpaka 15, anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mtakatifu kwa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sasa mstari unaofuata unasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Utashushwa. Utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Bado hajashushwa huko, lakini ndivyo alivyotabiriwa. Utashushwa. Kwa hiyo hapa ndio tunapata historia ya uasi. Mwasisi ni nani? Aliitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, au Lucifer, au nyota ya alfajiri kwa majina hayo mengine. Baada ya kuasi ndio akawa shetani na Ibilisi. Sasa mpaka hapa tunajifunza kwa kifupi, mwasisi wa mapinduzi ya uasi wa kwanza ni malaika huyo, na ilianzia mbinguni. Na pia kama tulivyonukuu, tunajifunza kwamba Mungu alikuwa amemuinua akaanzisha upinzani dhidi ya Mungu. Kwa hiyo upinzani haukuanzia duniani, ulianzia mbinguni dhidi ya Mungu ili awe sawa na Mungu. Na ndio jina shetani linatokea hapo, mpinzani wa Mungu. Mpinzani wa Mungu, adui wa Mungu, mpinzani wa Mungu, ndio tafsiri ya shetani. Lakini alishindwa hilo jaribio la uhaini, akafukuzwa kwenye makao yake ya kwanza. Kwa hiyo tunapozungumzia kombozi tunaanzia mbali. Kuna tatizo la uasi lililokuwepo na ambalo tukija sasa kwenye mapinduzi ya uasi katika bustani ya Eden, ile ilikuwa ni awamu ya pili, haikuwa ndio awamu ya kwanza. Dhambi haikuzaliwa Eden. Na ukisoma katika sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 7, unapata historia ya alivyo huyu shetani alivyochukua lifti kwa kiumbe anaitwa nyoka. Akaingia bustanini, akaongea na mwanamke, mama yetu au bibi yetu Eva, na akaenda kinyume na vile Mungu alivyokuwa amemwagiza Adam. Sasa hapa mimi nataka kumtafsiri katika nayaita mapinduzi ya uasi katika Eden, kwa sababu huyu jamaa anaendesha mapinduzi ya uasi. Popote pale anapokuwepo anaendesha mapinduzi ya uasi. Ukisoma katika sura ya 2 mstari wa 16 na mstari wa 17, na nukuu, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, kwa lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Haya ni maneno ambayo Mungu amemwagiza Adam baada ya kumuumba. Lakini ukiyatafakari haya maneno yana reflect tatizo ambalo limekwisha kuwepo kule, lile katazo la kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana yake ubaya ulikwisha kuwepo, ndio maana unatajwa mema na mabaya, maana yake yamekwisha kuwepo. Ile kusema utakapokula utakufa, maana yake kifo kilikwisha kuwepo kabla ya binadamu kuumbwa, lakini hakikuwepo kwa binadamu kwa sababu alikuwa hajakuwepo, lakini kilikwisha kuwepo. Na hii ndio falsafa ya ukombozi. Maana usipoyajua haya, ukombozi wenyewe huku tunapokwenda kuelezea katika Agano Jipya utatoka mbumbumbu. Na ndio maana watu wametoka mbumbumbu miaka yote, miaka nenda rudi, kwa sababu chimbuko lake
Ndio.
haliko wazi, au kama liko wazi basi halipewi msisitizo. Ndio maana nimeamua sasa kuvaa njuga kulipa msisitizo hili swala la ukombozi. Na zimeibuka imani nyingi sana zinazopotosha na kukengeusha watu, kwa sababu watu ni wajinga, hawajui nini ukombozi, chimbuko lake ni nini, na tunakombolewa katika nini. Na swali lako hili si swali lako, ni swali ambalo limeulizwa kila wakati. Kila wakati. Sitaki kuzungumza mambo mengine, lakini limezungumzwa kila wakati. Sasa chimbuko la shetani, kuitwa shetani na ibilisi, nimeeleza kwamba shetani ni mpinzani wa Mungu. Lakini ibilisi tafsiri yake ni mtengeneza kashfa za uongo. Ndio tafsiri yake, mtengeneza kashfa za uongo au mjaribu au mshtaki. Yote yanamtafsiri huyo ibilisi. Sasa mtengeneza kashfa za uongo, tunaona jinsi alivyomtengenezea Mungu kashfa za uongo kwa Eva alipokuwa anataka kumshawishi aende kinyume na Mungu alivyoagiza. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5, nyoka ambaye ni ibilisi ndani ya nyoka anamwambia mwanamke, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu amemwambia Adam, mtakapokula mtakufa hakika. Nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hilo la kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu ni muongo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haya ni maneno ya shetani ambaye sasa hivi amevaa vazi, kofia ya ibilisi.
Anamtengenezea Mungu kashfa za uongo kwa mwanamke. Ambia huyu muongo, anawaonea wivu, hataki mfaidi.
Kama anavyofaidi yeye.
Hataki muwe kama yeye. Na wakati huo akawa na upamba ule mti uonekane unatamanika kwa chakula, unafaa kwa ujuzi, kwa maarifa, anasema kwa maarifa. Mpaka hapo nachotaka kukielezea katika bustani ya Eden, kwanza tunaona kwamba uasi ulikwisha kuwepo, na Mungu anapozungumza na Adam anamtahadharisha na kwa nia ya kumkinga, kumlinda asije akaingia katika huo uasi uliokwisha kuwepo, na anamwekea kinga ili uhusiano wake na yeye ubaki wa kudumu. Lakini kwa sababu amemwekea hiari ya kuchagua, inabidi ampe huo uhuru wa yeye kuamua kukaa upande wa Mungu au vinginevyo. Ndio maana akasema siku utakapoamua, matokeo yake utakufa. Sasa kufa maana yake kwa tafsiri nyepesi ni kutengana na Mungu. Kuna vifo vikuu vya aina tatu. Kuna kifo cha kiroho ambacho ni kutengana na Mungu kiroho. Kuna kifo cha kimwili ambacho sisi ndio tunachokiogopa sana, roho kutengana na mwili. Lakini kuna kifo cha hukumu ya milele. Kifo cha milele kinaitwa mauti ya pili, ni kule kutupwa katika ziwa la moto. Ili ziwa la moto Yesu anaeleza liliandaliwa toka Lucifer na malaika walioasi pamoja watahukumiwa watupwe kwenye hilo ziwa la moto. Na Lucifer hataki kwenda kwenye ziwa la moto na malaika peke zake, anataka awe na umati wa wanadamu atakaoingia nao huko. Ndio kisa cha kuingia bustanini, akafanya hayo mapinduzi ya uasi. Na kilichotokea baada ya binadamu wa kwanza kushawishika na akadanganyika, yalifanyika mapinduzi ya uasi katika maumbile ya binadamu. Binadamu akapoteza asili ya uungu, na ndio maana nasema kwamba walipokula wakajikuta wako uchi. Neno kujikuta wako uchi maana yake ile asili ya uungu ikatoweka, ndio utukufu wa Mungu, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, asili ya uungu ikatoweka, asili ya dhambi ikazaliwa ndani ya binadamu wakati huo, na hiyo ndiyo ikasababisha ile mamlaka ambayo binadamu alikuwa amepewa na Mungu Baba toka mwanzo kupotea, kutoweka, ikaporwa. Badala ya kuwa mtawala akawa mtumwa. Mtumwa wa nani? Wa Shetani. Na hapo ndipo swala la ukombozi sasa linaanzia, kwamba amekuja kiumbe akafanya uhuni katika bustani ya Eden, na binadamu akiwa mjinga asipambanue kwamba hapa ninapelekwa mahali ambapo ninatengwa na Mungu, na yakampata aliyompata kama tulivyosoma katika maandiko. Kwa hiyo ukombozi umekuwepo kwa sababu kuna uasi uliofanyika ukasababisha mateka. Binadamu akajikuta ni mateka wa Ibilisi. Ndio maana majini na mizimu ni viumbe malaika walioasi au pepo wachafu, wanakaa ndani ya miili ya binadamu, wanaziita nyumba zao. Yesu anasema pepo akimtoka mtu huzunguka zunguka, alafu asipopata mahali paka husema nitarudi katika, yani mwili wa binadamu ni nyumba yangu. Toka lini? Toka kwenye anguko katika bustani ya Eden. Mwili wa binadamu ukafanyika makazi ya mashetani. Ndiyo magonjwa yote, maradhi yote na matatizo yote, na dunia nzima ikabadilika na viumbe wengine wote wakaathirika. Hiyo ni another story. Lakini cha msingi hapa ni ukombozi ulitangazwa rasmi na Mungu baada ya anguko la binadamu wa kwanza katika bustani ya Eden. Katika sura ya 3 mstari wa 15 akasema Mungu akasema kwamba nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke huyu, uzao wako na uzao wake. Na akatangaza kwamba wewe utamponda kisigino, lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Hilo ni tamko la ahadi ya ukombozi. Na anayetajwa hapo uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo, ambaye historia yake kuzaliwa kwake, yeye ndiye binadamu pekee. Ukiacha Adamu aliyeumbwa bila kuzaliwa, Yesu ndiye binadamu pekee ambaye alizaliwa na mwanamke bila mwanamume. Na hiyo ilipangwa kwa sababu aliyehujumiwa ni mwanamke. Kwa hiyo ukombozi lazima utokane na mwanamke. Na Paulo anarejea kwamba ataokolewa kwa uzao wake. Kwa hiyo Yesu Kristo ametabiriwa hapo kama mkombozi ajaye, lakini akitajwa kuwa ni mbegu ya uzao wa mwanamke. Maanake haitakuwa mbegu ya uzao wa mwanamume, kwa sababu mwanamume amevurunda, amepoteza utukufu, kwa hiyo hana. Na hiyo ndiyo falsafa ya Pasaka. Lakini tunapokuja kwenye kujibu swali lako la kama dhambi, kama Yesu alifanyika dhambi, kama alikuja akatukomboa, kwa nini bado dhambi ingalipo duniani? Cha kwanza ni kwa sababu kwanza shetani bado yupo. Yaani shetani bado yupo. Tungeanza kwa nini shetani bado yupo? Unaona? Sio kwa nini dhambi ipo, kwa sababu dhambi ni mradi wa shetani. Sasa mwenye mradi bado yupo. Mwenye mradi wake bado yupo. Ndio maana bado na huo mradi unaonekana kama upo. Lakini kujibu kifalsafa, ni lazima tujue hivi ukombozi huu unahusu nini? Ni nini hasa kilifanyika? Na kwa nini hicho kilichofanyika kikafanyika hivyo kilivyofanyika? Na matokeo yake ni nini? Tukielewa undani wa maelezo haya, utaturahisishia kupata jibu la swali lako la kama yeye alifanyika dhambi, kwani bado dhambi ingalipo. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15, ndio hapo nataka sasa kujibu lile swali lako la msingi. Na nukuu: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Sasa hapa nataka kurahisisha maelezo ya ujumbe kwa sababu maandiko haya yameandikwa kwa namna ambayo panahitajika mfano wa kusaidia kuelewa kwa haraka. Kuna maneno hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Kuna hati. Waimbaji wa kwaya Kinondoni, Victory Singers, waliimba wimbo ambao ulikuwa ni maarufu sana, nafikiri uliwapaisha sana wakati huo, Hati ya Mashtaka.
Victory Singers, hati ya mashtaka.
Sasa walikuwa na nukuu kwenye maandiko haya, ilikuwepo hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Nataka nitumie msalaba kuwa ilikuwa ni mahakama. Baada ya ile mahakama kuu ya Pilato, kesi ikahamia msalabani. Sasa kile kitendo cha Yesu kukaa saa 3 toka saa 6 mpaka saa 9 juu ya msalaba, pale ilikuwa ni mahakama ya rufaa ya Mungu mwenyewe, na mwendesha mashtaka alikuwa ni shetani mwenyewe, kwa sababu ndio tafsiri yake ya Ibilisi, mwendesha mashtaka. Unajua kwenye kesi katika mahakama, kesi zinaendeshwa kwa, kuna watendaji, kuna hakimu anayetoa hukumu, kuna mawakili wanaotetea wale wanaoshtakiwa, halafu kuna mwendesha mashtaka, wakili mwendesha mashtaka, yeye yuko kwenye upande wa mamlaka, anaendesha mashtaka ili mtuhumiwa atiwe hatiani. Lakini ili mtuhumiwa atiwe hatiani, vigezo vinavyotumika kutoa hukumu ni ushahidi. Ushahidi ndio kitu kikubwa. Sasa kwenye kesi za kawaida ndio maana kuna wapelelezi wanaopeleleza. Yani mtu akikamatwa akituhumiwa akawekwa lock up, polisi wanaanza nini?
Pelelezi.
Upelelezi. Wanaweza kama wameshauanza, ndio maana wakamkamata, lakini haujakamilika. Nini upelelezi? Ni unatafutwa ushahidi. Ukikusanywa ule ushahidi, ndio anapewa yule mwendesha mashtaka ili asimamie ushahidi huo kusema huyu mtu ana hatia. Lakini kuna kuwepo na wakili mtetezi wa mtuhumiwa ambaye naye katika nchi zilizoendelea wana taasisi binafsi ambazo zinafanyaga uchunguzi vile vile za kumtafuta ushahidi utakaotumika kumtetea huyo mtuhumiwa. Sasa shetani alicheza nafasi ya upelelezi, akatafuta ni namna gani atakavyo suka mashtaka ya uongo dhidi ya Yesu kwenye mahakama kuu huku kwa Pilato. Akashindwa kuthibitisha, na hakimu akasema sioni kama huyu mtu ana hatia yoyote. Akawapampu hao waliomleta mahakamani kwamba waandamane ikiwezekana kwaende mpaka kwa Kaisari kama asipotiwa hatiani. Pilato akamtoa bila hatia. Utakumbuka kwamba alisema, mnakumbuka kuna wakati hii sikukuu zenu za Pasaka lazima mtu mmoja afunguliwe. Wakasema tufungulie jambazi huyu aliyekubu zaidi ya Osama wakati huo, sio Baraba, Baraba muuaji mkuu, lakini huyu asulubiwe.
Baraba, muuaji mkubwa.
Kwa hiyo wakati Yesu anawekwa msalabani bado hakuna hatia, na lazima hukumu lazima itolewe. Hii ni mahakama ya rufaa sasa, hapa ni kwa Mungu sasa. Katika ulimwengu wa roho tuna maandiko mengi ambayo ningeweza kukuthibitisha, lakini kwa kumchanganya msikilizaji nirudi tu kwenye point kwamba shetani alikusanya ushahidi wa uongo, lakini ukaonekana ni batili. Lakini wakati huo huo yule anayetuhumiwa baada ya kuthibitika hana hatia, yeye akakubali sio kuwa na hatia, akakubali hatia za binadamu wote kuanzia Adam katika bustani ya Eden ziwe juu yake, aadhibiwe kwa niaba ya binadamu, kwa sababu wakati huo anaonekana amehukumiwa lakini hana hatia.
Na Mungu lazima atoe hukumu dhidi ya hatia. Sasa huyu hana hatia. Kilichofanyika ni kukubali ombi la Yesu kwamba hawa wenye hatia hapa hapa juu ya huu mti na hii hati ya mashtaka inayowashtaki, mimi nachukua, nabeba hiyo adhabu yao, nabeba hiyo hukumu yao kwa niaba yao, kwa sababu mimi sina hatia na lakini nimeshahukumiwa. Shetani akakosa hoja, akakosa hoja ya kuzuia huyu asihukumiwe kwa niaba ya wengine, kwa sababu yeye mwenyewe hana hatia, lakini yuko juu ya hukumu, na Mungu lazima ahukumu, na kinachohukumiwa ni dhambi. Huyu hana dhambi, lakini lazima dhambi ihukumiwe. Inahukumiwaje? Lazima ihukumiwe kwa mtu, sio kwa mti. Yesu yuko msalabani, mwili wake uko hapo. Ndiyo sasa dhambi zote, dhambi zote, uasi wote toka bustani ya Eden, Adamu wa kwanza, ukawa juu ya mwili wa Yesu. Ndiyo maana ya akafanyika dhambi, sio akafanya dhambi, akafanyika dhambi. Mungu akamfanya dhambi, na Mungu akaihukumu dhambi hiyo juu ya mwili wa Yesu Kristo. Na kwa kufanya hivyo, ile hati iliyokuwa inatushtaki sisi, Yesu Kristo akaigongomelea msalabani, ikawa batili. Mashtaka yote yakawa batili kwa mujibu wa sheria inayodimandi haki. Na Mungu akaridhika kwamba sina tena madai dhidi ya dhambi aliyofanya binadamu, kwa sababu Yesu amelipa adhabu. Anaitwa fidia kwa maana kwamba shetani alitake advantage, tukatekwa bila kukusudia. Unajua kitu kingine ambacho wanazuoni huko kwenye vyuo vikuu wanachuana hawakielewi ni kwamba Yesu hakutenda dhambi, lakini akafanyika dhambi, na kitendo hicho kikatufanya sisi wenye dhambi tuhesabiwe haki bila sisi kufanya chochote. Kuna maneno mawili ambayo yana uzito mkubwa sana. Kuna neema na rehema. Yesu alikuja na neema pia na rehema. Neema maana yake ni kupata usichostahili. Tulistahili hukumu ya milele, kile kifo ambacho ni cha Lusifa na malaika zake, tulikuwa tunaelekea huko. Lakini Yesu alipokubali kubeba ile hukumu ya adhabu, sisi tukapewa, tukahesabiwa haki bure, tukaonekana hatuna hatia tena, hakuna madai tena, kwa sababu Yesu amelipa deni ambayo tulikuwa tunadaiwa, ambayo ni hukumu ya kwenda katika jehanamu ya moto. Hiyo ni neema. Lakini rehema yenyewe ni kitu kingine katika ukombozi. Ni katika ukombozi. Maneno ni maneno ya ukombozi haya. Rehema maana yake ni kuepushwa kile ulichostahili. Tulistahili kuchomwa moto milele, lakini kwa sababu ya neema tukapata na rehema. Maanake tukaepushwa kwenye hiyo hukumu ya adhabu ya moto wa milele. Na hiyo ndiyo ikaufanya ukombozi wa Yesu Kristo juu ya msalaba iwe imekamilika, na hata alipotamka imekwisha, maana yake kama ni kesi ndio mwisho, hakuna tena madai dhidi ya binadamu kwamba anakwenda motoni kwa sababu alikosea binadamu wa kwanza. Kwa hiyo kuna dhambi ile ya Adam, inaitwa kosa la Adam, inaitwa dhambi ya asili ambayo kila binadamu anayezaliwa anakuwa nayo. Hiyo dhambi hiyo ilikwisha kuhukumiwa msalabani, na Yesu Kristo kabeba hatia hiyo, akalipa fidia hiyo. Lakini pia kwa kuwa sasa nakuja, kwa nini dhambi bado ingalipo? Kilichofanyika hapo kwanza ni ukombozi. Ukombozi huu ninaweza nikauita kama ugali. Ukombozi huu ni kama ugali uliosongwa alafu ukawekwa mezani na walaji wanaotakiwa kula ugali huo ili ufanye kazi ndani yao, ndio wanaamua kuchukua hatua sasa ya kunawa mikono, kila mtu aende akamege tonge lake. Kwa hiyo sababu ya dhambi kuendelea kuwepo ni kwa sababu ukombozi uliokamilishwa na Yesu Kristo msalabani haujawafikia wenye dhambi, ili kila mwenye dhambi autambue, aupokee, ufanye kazi katika maisha yake binafsi. Ndio sababu Yesu Kristo baada ya kufufuka akakaa nao siku 40, akawaagiza wale tenashara wake, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri hii habari njema, kwamba kila mwenye dhambi akiamini, basi ukombozi huu unatimia kwake binafsi, anaingia katika mtandao wa waliopokea ukombozi huo. Asiyeamini basi ameamua mwenyewe kwenda jehanamu ya moto kwa hiari yake, lakini si kwa sababu ya kisingizio cha kuzaliwa katika asili ya dhambi, kwa sababu hicho kinakuwa hakipo tena, kimekwisha kushughulikiwa na Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo watu wanaokwenda jehanamu, binadamu wanaokwenda jehanamu hawaendi jehanamu kwa sababu ya dhambi ya asili, wanakwenda jehanamu kwa sababu ya kutokuamini kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo. Anasema, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini. Kwa hiyo ni kukataa ukombozi, na kwa sababu umekataa ukombozi, na kwa sababu ni tendo la hiari, basi umechagua mwenyewe kuelekea huko kwenye ziwa la moto kwa hiari yako. Lakini wale wote waliompokea Yesu, wale wote wanaompokea Yesu, wale wote wanaosikia habari njema na kuziamini, ukombozi huu unafanyika halisi katika maisha yao binafsi, na dhambi haina nguvu kwa hawa. Sasa kwa nini bado dhambi inaendelea? Inaendelea kwa sababu kwanza, si wenye dhambi wote wamefikiwa na hizi habari za ukombozi kwa usahihi. Pili, hata zikiwafikia hawataki. Unaona? Na kwa sababu hawataki, basi wanaifufua dhambi, yani wanaifanya dhambi iwe hai kwao kwa kutokuamini ukombozi wa Yesu Kristo. Na hii ndiyo mantiki ya falsafa ya ukombozi, kwamba kama ingelikuwa ukombozi huu unamshukia kila mtu bila yeye kukubali na kupokea, dhambi isingekuwepo halisi. Lakini cha pili, kama nilivyozungumza, katika kalenda ya Mungu shetani bado hajatupwa katika ziwa la moto. Katika kalenda ya Mungu ya kinabii, shetani ana nafasi ya kumaximize uovu wake hapa mpaka hapo hiyo kalenda ya Mungu itakapotimia, atakapokamatwa na hao malaika zake na kutupwa katika ziwa la moto. Meanwhile, yupo ili kufanya mantiki ya ukombozi iwe na uzito wake, kwa sababu ukombozi huu lazima ukubaliwe kwa hiari ya mtu binafsi, vinginevyo aendelee na shetani. Ndio maana shetani bado yupo. Niseme kwa kumalizia ya kwamba dhambi ipo kwa sababu ya ujinga wa kutokujua ukombozi wa Yesu Kristo ulikwisha kukamilisha wokovu, lakini pia kutokujua siri ya unapopokea ukombozi wa Kristo nini kinafanyika. Unapopokea ukombozi wa Yesu Kristo unafanya nini? Kwa sababu Yesu alipohukumiwa akafungua mlango wa haki. Huu mlango wa haki maana yake nini? Mlango wa haki maana yake ni kurejea katika asili ya uungu, ni kuvunja asili ya dhambi ndani ya moyo wa mwenye dhambi na kuwekwa asili ya uungu. Ndio kazi ya ukombozi inafanyika. Mtu akisikia Yesu alichofanya msalabani, ni kama kwamba aha, kumbe sipaswi mimi kuishi katika hali ya dhambi. Sipaswi mimi kuishi katika hali ya dhambi, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kulipa fidia ili mimi niishi katika asili nyingine tofauti na hii. Ndio maana Yesu anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hataingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba hakuna mtu atakayeingia mbinguni akiwa na dhambi. Lakini pili anaeleza ili mtu aweze kuingia mbinguni bila dhambi lazima azaliwe upya katika roho yake. Na anapozaliwa upya katika roho yake, anazaliwaje katika roho yake? Anazaliwa katika roho yake baada ya kupokea ukombozi wa Kristo msalabani. Ile nguvu iliyomfanya Yesu Kristo akatengeneza ukombozi, dhambi ikahukumiwa, ndio inayoachilia nguvu ya haki ndani anayeipokea hiyo kazi ya ukombozi wakati wa toba. Inaingia ndani ya roho yake, anazaliwa upya. Ile asili ya dhambi ni kama mbegu, inaitwa mbegu, inaitwa mbegu, mbegu, mbegu kwa maana ya mbegu ambayo inazalisha zao husika katika uzalishaji. Sasa mbegu ya Injili ya Kristo, ya neno la Kristo ikiingia ndani ya mtu, ndani ya roho yake, inakwenda kutengeneza uzao mpya katika roho ya mtu. Ule uzao ambao ni asili ya dhambi unaondoka, alafu uzao wa Mungu ambao ni haki na utakatifu unaumbika katika roho yake. Ndiyo maana ya kusema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anakuwa kiumbe kipya katika nini? Katika roho. Na anaitwa mtoto wa Mungu kwa sababu mbegu ya vinasaba vya Mungu imeingia katika roho yake. Asili ya kuwa mwenye dhambi imebatilika, ameconceive asili mpya ya haki ya utakatifu wa Mungu, vinasaba vya Mungu. Ndio maana anaitwa mtoto wa Mungu. Hii ndiyo matokeo ya ukombozi wa Yesu msalabani, ambayo kila mwenye dhambi duniani angepata kupokea, kusinge kuwepo na dhambi duniani.
Lakini ipo kwa sababu watu hawajapokea huo ukombozi, na kwa sababu hawajapokea huo ukombozi bado wanaishi katika mfumo wa kale. Lakini mfumo mpya upo na umekuwepo toka Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, na upo mpaka dakika hii ninapozungumza. Hivi ninapozungumza upo. Haya niliyoeleza, mtu anayetaka huu ukombozi umbadilishe katika asili, katika roho yake, atoke katika asili ya dhambi awe katika asili ya utakatifu, upo. Na Jumapili hii BCIC Mbezi Beach saa 5 nitafanya majumuisho ya ujumbe huu, kwa sababu si wote wanaosikiza kupitia hapo radio, lakini nakaribisha sasa kila anayejitambua anahitaji huu ukombozi wa Kristo, na hasa katika maadhimisho ya huu mwezi wa Pasaka. Namkaribisha Jumapili hii saa 5 asubuhi. Nitafanya majumuisho na maombezi yatakayolenga kila anayejitambua bado yeye ni mwenye dhambi na anataka kutoka katika asili ya dhambi awe mwingine. Fursa hiyo bado ingalipo Jumapili hii. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Askofu. Mpenzi msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, ulikuwa ukisikiliza majibu ya swali kama Yesu alifanyika dhambi, kwa nini dhambi bado ingali ipo ikitamalaki miongoni mwa wanadamu? Na umemsikiliza vizuri, amezungumza, ameanza kuanza chimbuko la hiyo mpaka na mahali ambapo hiyo dhambi ilihukumiwa na kulipiwa fidia, na amemalizia kitendo ambacho kwamba ili wewe sasa uweze kuwa miongoni mwa watu ambao sio tena waovu, sio tena watenda dhambi, unatakiwa kwa kinywa chako ukubaliane. Lakini askofu, kuna mjadala huu unazungumzwa kila wakati, unasemwa na wanazuoni wengi, hususani wa Kristo. Wanajaribu kuweka hii falsafa yako ya ukombozi na hitimisho ulilolitoa kwamba mambo yaweza kuwa mapya kwa mtu atakayekubaliana na ile fidia ya Yesu pale msalabani. Lakini wanasema kwamba kuna vitu viwili viko hapa. Sasa utusaidie, umsaidie na msikilizaji. Je, mwanadamu ana asili ya dhambi ama ana dhambi ya asili? Vitu viwili hivi. Kuna asili ya dhambi na dhambi ya asili. Sasa hapa pamekuwa na mchanganyiko wa kutosha kwamba sisi bwana sisi tuna dhambi ya asili. Yani hata Yesu alivyofanya pale, basi wengine wanasema sisi tuna asili ya dhambi. Lakini wengine wanasema sisi tuna dhambi ya asili. Sasa huu ni mkanganyiko katika falsafa hii ya ukombozi. Haya maneno mawili, kabla sijakuja kuuliza kitu kingine, unayazungumzaje kwa huyu msikilizaji ambaye amejazwa mafundisho haya yote mawili na yanamzuia kufanya maamuzi
Nasikitika kusema kwamba katika nadharia ya Ukristo kuna madhehebu ambayo yanashabikia hicho kitu kinaitwa dhambi ya asili
na asili ya dhambi?
na asili ya dhambi kama utetezi wa kujihami kuendelea katika dhambi. Hilo tu. Lakini
Umetoa sentensi moja ngumu kidogo kama tetezi.
kabisa, kwa sababu maandiko unaweza kuyatumia kuhalalisha unachotaka wewe uendelee kukifanya, lakini nje ya muktadha hayana maana hiyo.
Yeah. Ndio. Of course.
Biblia inatumia misamiati ya aina mbili katika hiyo asili ya dhambi na dhambi ya asili. Dhambi ya asili inaitwa kosa la Adam. Kosa la Adam. Sisi hatujawahi kufanya kosa la Adam kwa sababu kwanza hatukuwepo. Unaona?
Naomba urudie tena hapo.
Sisi binadamu wote baada ya Adam Hatujawahi kufanya kosa lake. Sisi hatukula yale matunda ya mti uliokatazwa, kwa sababu hatukuwepo kwenye Edeni wakati kosa hilo linafanyika.
Ndio.
Aliyelifanya ni Adam na mke wake. Hata watoto wao hawakulifanya hilo kosa. Lakini side effects, yani madhara ya kosa hilo, nimeelezea katika utangulizi wa ujumbe wangu, yalisababisha mkengeuko wa kimaadili katika maumbile ya binadamu, kwamba ile asili ya uungu ndani ya roho ya binadamu ikatoweka na asili ya uasi kutoka kwa shetani ikaingia katika maumbile ya binadamu, kiasi kwamba kila binadamu anayezaliwa baada ya hapo amerithi hali hiyo ya kuasi kwa sababu ya vinasaba vya wazazi wenye hali hiyo. Tumeelewana mpaka hapo? Na Yesu Kristo alichokifanya msalabani ni kuihukumu hiyo asili ya kuasi ambayo inarithiwa kutoka kwa wazazi. Ndio maana anaitwa mbegu ya uzao wa mwanamke, ili kutengeneza ukoo wa kizazi tofauti na kizazi cha Adamu wa kwanza. Kwa hiyo aliposema imekwisha, maana yake kuanzia hapo kila anayetambua kazi hiyo na kumpokea Yesu anapokea na uweza. Hiyo ni Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Huo uweza, ukiufuatia hilo neno uweza, huo ni nguvu ya kiungu inayokwenda kubatilisha asili ya uasi wa kurithi, na inapandwa mbegu ya utakatifu wa Mungu ili huyu mtu ayafanye mapenzi ya Mungu kwa asili ya ndani na sio kwa sheria. Ndio maana anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 10, huko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake ni kwamba watoto wa Ibilisi wanakuwa wa Ibilisi kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yao.
Okay.
Lakini aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi
Yeah.
na wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu ya vinasaba vya uungu ambavyo vimezaliwa ndani ya roho ya huyo mtu baada ya kupokea ukombozi wa Yesu Kristo.
Sababu ya uzao. Asante sana Askofu kwa maelezo hayo. Nafikiri naamini msikilizaji unayetusikiliza kupitia 98.1 Wapo Radio na pia Shalom TV kwenye mitandao ya kijamii huko, utakuwa umepata majibu sawa sawa. Lakini pia kuna hiki kitu askofu, watu wanakichanganya. Mtu anapozungumzia dhambi anakwambia dhambi ni kulewa, dhambi ni kuiba. Sasa tunaposema Yesu alifanywa, hakuwa na dhambi, alifanywa. Tunapozungumzia dhambi katika falsafa ya ukombozi, dhana nzima kubwa, yani ili mtu akisikiliza dhambi ni nini, kwa sababu kila mtu anajua dhambi kwamba hiyo sio dhambi, hii dhambi. Dhambi ni nini?
Ingawa watu unaweza ukashangaa mtu anavyokuambia dhambi, mpaka ukashangaa, dhambi gani? Dhambi ni nini sasa?
Biblia imejitahidi kuweka uwazi vizuri juu ya eneo hilo. Dhambi, tafsiri ya kibiblia ni uasi.
Uasi wa nini sasa?
Uasi dhidi ya sheria ya Mungu, kwa sababu katika bustani ya Edeni ilitolewa sheria, usile matunda haya. Sasa unapokula, maana yake unakwenda kinyume na ile sheria, na ile sheria ilikuwa ni sheria ya uzima, ya kukukinga na madhara ya kutokunajisika na uasi.
Yeah.
Sasa ndio maana nasema kwamba dhambi ni uasi. Sasa uasi unakuja kuainishwa kwenye matendo. Kuna matendo ya uasi. Yale matendo ya uasi katika Agano Jipya yameitwa ni matendo ya mwili. Unapozungumzia uzinzi, uongo, wizi, hayo ni matendo. Kwa lugha nyingine wanasema ni matunda ya uasi. Na hayo matunda ya uasi yapo kwa sababu ndani kuna uasi. Uasi ndio unasababisha hayo matendo yafanyike. Ukombozi wa Yesu Kristo unashughulikia shina la tatizo linaloitwa uasi, ambalo linapokuwa limeshughulikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, tayari haya matendo yanaitwa ni ya mwili, kwa sababu mwili ndio battlefield, ndio uwanja wa mapambano kati ya shetani na binadamu, kwa sababu mwili ndio umetumika toka mwanzo kuasi, kula na ukalaaniwa. Mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Na kitu kingine ambacho nitakielezea vizuri Jumapili na nitakigusia pia katika kesho na kesho kutwa katika mada zako hizi hapa, ni kuhusu mwili. Huu mwili huu
Ndio.
uko wapi? Una sehemu gani katika huu ukombozi?
Umeniwahi maana nitaka nije unisaidie hapo. Okay, msikilizaji ataongea, askofu ataliweka. Nitaka nije nikuulize hicho kitu. Sasa naona umeniwahi.
Huu mwili una sehemu gani katika huu ukombozi? Na utata uko hapo. Unaona? Na
Na askofu, hebu twende, kwa sababu hapo swali langu la tatu nitaka nikuulize hilo, lakini naomba umsaidie msikilizaji na mimi unisaidie. Hii ni ngumu kidogo. Umezungumza falsafa ya ukombozi na kulipa fidia. Hivi kuna wimbo fulani unaimba hivi, yani nimelipiwa deni sidaiwi tena, nimelipiwa deni sidaiwi tena. Hebu nisaidie, deni hili alilipwa nani? Na Yesu alilipwa Mungu au alilipwa shetani? Mwingine sasa, shetani unidai, Yesu ameshanilipia deni. Hebu tusaidie hapa. Ili deni ili fidia alikuwa na Yesu alikuwa anamlipa Baba au alikuwa anamlipa shetani?
Sawa. Actually anayelipwa ni Mungu kupitia sheria yake.
Weka vizuri askofu, kwa sababu unafikiri unasikiaga kwamba
Najua. Sheria ya Mungu imevunjwa na lazima adhabu itolewe.
ndio.
Utakapokula
Hakika
utakufa.
Mungu huyo
Na tamko limeshatoka, nakala kweli, na lazima afe. Acha kufa kifo cha kimwili kile,
cha mtengano
kutengana na Mungu milele.
milele.
Sasa nini kifanyike kubatilisha hiyo hukumu? Kwa sababu Ni dai la sheria imevunjwa, lazima adhabu ichukue mkondo wake. Sasa ndio maana yanaitwa madai ya Torati. Torati ni sheria ya Mungu inayodai haki na utii. Dhambi ni uasi dhidi ya Torati, na huyu anayeasi Torati, nguvu inayomfanya aasi inamzidi uwezo, kwa sababu nguvu hiyo sio asili yake, isipokuwa alipandikiziwa kutoka chanzo kingine. Na wakati Mungu, sijui kama mtaelewa, tutaelewa na hapa. Wakati Mungu anazungumza na Adam, alimuuliza kwa nini umekula na nilikukataza? Akasema, hii najaribu kuparaphrase kwa haraka. Akasema, Mungu, mimi nimekaa kwenye bustani hii miaka mingapi, mbona sijawahi kula?
Ndiye huyu.
Huyu hapa. Huyu mwanamke aliyenipa. Unajua Mungu alinyamaza kimya. Alinyamaza kimya.
Of course.
Hakutaka kuongeza zaidi ya hapo. Unaona?
Ndio.
Akamuuliza mwanamke, vipi?
Na yeye akabadilisha.
Naye akasema huyu. Ni kama angemwambia kwamba kwani mimi nilikuwepo wakati unamwambia Adam? Mimi sikuwepo. Adam aliniambia, lakini nyoka naye kaja katoa hoja. Nikaona zina mantiki.
Zina mashiko.
Na bado Mungu ukiangalia laana aliyoitoa, hakuitoa direct kwa binadamu. Ilikwenda kwa ardhi, ilikwenda kwa nyoka. Nyoka ililaaniwa direct na ardhi ikalaaniwa kwa niaba ya Adam, sio Adam mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba kweli wamekosa, lakini kosa hili si la kujitakia wenyewe, ni kosa la kuambukizwa kwa njia ya ushawishi. Ingelikuwa ni Eva mwenyewe akautazama ule mti akasema, hebu ngoja nichukue tu, hiyo hukumu ingekuwa tofauti. Tusingekuwa tunazungumzia ukombozi. Lakini ukombozi ni kwa sababu binadamu alikoseshwa, na alikoseshwa kwa sababu kosa lilikwisha kuwepo kabla ya kuwepo kwake. Ndio hiyo fursa ya ukombozi ikatolewa, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, na yeye ana balance kwamba kweli wamekosea, lakini wameambukizwa hii hali ya kukosa. Kwa hiyo lazima nitafute mbadala wa kuwanusuru. Kwa hiyo madai ya sheria, lazima sheria itimiziwe haki yake, lazima hukumu ifanyike. Ndio maana Yesu akawa dhabihu ya dhambi ili hukumu dhidi ya dhambi, kwa sababu ile dhabihu ni hukumu dhidi ya dhambi. Wanyama walikuwa wanachinjwa, wanapoteza uhai kwa ajili ya mwenye dhambi aliyefanya makosa aendelee kuwa hai.
Of course.
Sasa Yesu ndiye akafanya ile yenyewe dhabihu halisi, dhambi halisi ikahukumiwa juu ya mwili wake halisi. Na hiyo hukumu ilipotimia, Yesu akasema imekwisha. Yaani Mungu ameridhika, ni haki imetendeka, lakini waliotakiwa kuhukumiwa wamenusurika.
Okay. Na muda wangu unanitupa mkono, sijui tufanyeje. Askofu, embu nipe mtizamo wako hapa. Yesu Kristo ambaye ameshuhudiwa hana hatia. Hapa kuna Baraba muuaji.
Hii exchange hii ni kama mabadilishano, kwamba Baraba ndio alikuwa anatakiwa hasa.
Haswa.
Huyu wamekiri kwamba hana makosa, yaani Yesu na hakuhukumiwa kwa sababu ni muovu, alifanyika.
Yeah.
Hebu huyu msikilizaji anayesikia huyu sasa, na Baraba na Yesu na hii exchange. Sasa Baraba aliondokaje pale? Nafikiri alitoka sijui kama somo alilielewa,
Hatupati taarifa nini kilichoendelea kwa Baraba baada ya kutoka pale, kwamba aliendelea mtaani.
lakini aliachiwa, Yesu akakaa upande nafasi yake. Hebu tusaidie hiyo hapo.
Si Baraba peke yake, hata jambazi aliyekuwa msalabani kati ya wale wawili waliosulubishwa na Yesu. Ndio kuna picha nzuri zaidi sana pale kwamba huyu jamaa ameshahukumiwa na alikuwa afe msalabani, lakini roho yake iende kuzimuni.
Kuzimuni ndio.
Yesu akamwambia, kuzimuni hutaingia, ila utakuwa nami peponi. Maana yake ni kwamba unakwenda kufanya mageuzi, na hilo ndio somo la Pasaka lenyewe yaliyojiri kuzimu Yesu alipokufa msalabani. Kwa hiyo swala la Baraba ni la kinabii, na ndio maana hata Pilato alitamka na kuhani mkuu alitamka habari za kuachiliwa mtu.
Ya mtu mmoja
Ilikuwa ni unabii wa kuachiliwa mwenye dhambi kwa niaba ya mwenye haki atakayechukua adhabu yake.
kinabii ya.
Kwa hiyo Baraba kuondolewa gerezani ilikuwa ni utimilifu wa unabii atakaofanya Yesu juu ya msalaba, na ndicho Yesu alichokifanya msalabani. Walikuwepo wahalifu wengine walioendelea kubaki gerezani na waliendelea na hatia zao kama kawaida.
Yeah, of course.
Na Baraba si kwamba alisamehewa dhambi zake, ile ilikuwa ni tukio la kuwekwa huru, kwa sababu hakuna, yani kuna mbadala wake, kwamba unapoachiwa si kwamba umebadilika au umekuwa tofauti.
Yaani kuna mmoja amebeba.
Ehe, ile Pasaka ile, maana yake anapochinjwa, maana yake lazima kuwepo na kuachilia, na maachilio hayo ndiyo Yesu aliyakamilisha juu ya mwili wake alipokuwa msalabani, kwamba kila mwenye dhambi atakayepata siri hii ya ukombozi, maanake hii ni siri ya ukombozi, ndio maana inaitwa habari njema. Habari njema maanake ni taarifa nzuri kwa anayezihitaji. Unaona, habari njema kwa mfungwa ni nini? Ni kuachiliwa.
Kuachiliwa huru,
Unaona, habari njema kwa mgonjwa ni nini? Ni kupona.
kuponywa,
Unaona, habari njema kwa fukara ni nini?
ni kupata mahitaji yake.
Ehe. Kwa hiyo inaitwa habari njema ya ukombozi kwa sababu anaipokea anafunguliwa kwenye vifungo vya dhambi, magonjwa na umaskini. Na ndio falsafa ya ukombozi.
Msikilizaji, umeelewa hapo, na mimi naamini askofu, siku ya Jumapili utatoa mafafanuzi makubwa zaidi.
Nitajumuisha sana katika eneo hili kwa sababu mambo yote unayosikia kesho nitarudi hapa
Ndio. Na Ijumaa na Alhamisi.
na Ijumaa.
Leo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Yeah.
Na Ijumaa. Lakini Jumapili nitafanya majumuisho ya hayo matatu na kufanya maombezi, kwa sababu kuna mambo ya kufanyiwa maombezi baada ya kufanya majumuisho.
Ndio. Of course.
Lakini kwa leo na swala la kwa nini dhambi ipo
Ipo, yeah.
nimesisitiza ni kwa sababu bado shetani yupo, na shetani yupo kwa sababu Injili inatakiwa iwafikie wenye dhambi wote ili wamkatae shetani akiwepo.
Labda kwa nini askofu, tunapomalizia, kwa nini tayari Yesu amefanyika kuwa dhambi, ameachilia ile hali ya watu kuwa huru? Kwa nini Mungu atumie sasa, yani amruhusu mtu, yani kwa nini asiwaachilie tu kwamba nimewashawasamehe, Mnaweza mkaendelea na maisha. Kwa nini aweke kama kigezo cha mtu kukiri, kukubali mwenyewe?
Kwa sababu binadamu ameumbwa akiwa na utashi, hiari ya kuchagua. Lazima achague mwenyewe, apokee mwenyewe. Halazimishi. Halazimishi. Nilimsikia mhubiri mmoja alitoa mfano mzuri sana kuhusu damu ya Yesu. Alipambana na mpagani mmoja akamwambia, kama damu ya Yesu inasafisha, mbona bado dhambi zinaendelea? Na yeye akampa mfano wa sabuni kwamba hivi ukiingia kwenye kiwanda cha sabuni tayari ukiwa na uchafu ndio
Umeshasafishwa nguo. Nguo zimekuwa safi.
zimekuwa safi. Kwa hiyo akatoa mfano huo wa sabuni kwamba sabuni ipo kwa ajili ya kuondoa uchafu, lakini ili uchafu uondoke lazima uichukue wewe mwenyewe uitumie.
Ndio.
Sasa ukombozi wa Yesu Kristo unatakiwa kila mhusika autumie kibinafsi. Inahusisha hiari. Ndio maana Yesu akasema aaminie, atakayeamini. Inamhusu mwenye dhambi kuamini. Maana yake kutambua, kukubali na kupokea ndio ifanyike kuwa halisi kwake, kwa sababu binadamu ameumbiwa hali ya utashi, hali hiari ya kuchagua. Mungu haimpose. Yesu anasema kwamba tazama, niko mlangoni nasema nabisha.
Nabisha.
Mtu akifungua mlango nitaingia, usipofungua maana yake sitalazimisha. Kwa hiyo ni ile Mungu anavyoheshimu alivyomuumba huyu binadamu kwa kumpa ile hiari ya kuchagua. Ndio maana lazima mtu asikie, aamini, apokee, aone matokeo yake.
Hii kampeni yako na swali hili nilokupa linakupa picha gani juu ya hawa ambao Yesu alichukua yao na hawajakuwa na ile hali ya kuonyesha kukubaliana na yeye, ili kile kilichofanyika na ule uhuru aliopewa uwe dhahiri kwao? Kama umenielewa vizuri.
Ni kama vile rais atangaze msamaha wa wafungwa alafu agome kutoka gerezani. Ndio picha nilionayo.
Kwa hiyo naona watu hawatoki.
Rais anatangaza msamaha wa dhambi wa wafungwa na majina yanatajwa na wahusika wanagoma kutoka gerezani.
Ndio.
Yaani ndio picha inayoonyesha kwa kila mwenye dhambi anaposikia habari ya ukombozi alafu asithamini na kupokea ukombozi huo, ni kutangaziwa msamaha mfungwa alafu mfungwa hataki kutoka gerezani.
Ndio, ndio. Ndio. Anang'ang'ania gerezani.
Kwa hiyo inakazwa hukumu kwamba okay, sasa ilikuwa ni ukae miaka 6, sasa utakaa maisha. Yaani kwa lugha nyingine hasira ya rais ni kumaximize ile hukumu kwa sababu umechagua mwenyewe kukaa gerezani. Dhambi ipo kwa sababu ya watu wanapenda dhambi, na ni kwa sababu kuna burudani ndani yake katika baadhi ya dhambi. Si kila dhambi ina burudani, lakini vishawishi vyote vya dhambi vimejificha kwenye kichaka cha burudani na anasa, na watu kwa sababu ya burudani na anasa wanaona kwamba ndio maisha mazuri, lakini ndivyo shetani anavyoipaka dhambi ladha tamu ya asali, lakini ni sumu inayoua ndani yake. Ukombozi wa Yesu Kristo ni habari njema ya kutunusuru na hukumu ambayo tayari ipo juu ya kila mwenye dhambi. Hakuna mwenye dhambi ambaye atahukumiwa. Kila mwenye dhambi amekwisha kuhukumiwa. Unapokataa ukombozi umekwisha kuhukumiwa, sio utahukumiwa. Ile hukumu itakazwa tu, unaona. Lakini unapokataa ukombozi maana yake uko chini ya hukumu. Na Kampeni hii ni kupiga debe kwa kila mwenye dhambi kwa gharama zote, hata kama ingelikuwa anarudi, ujumbe unarudiwa toka asubuhi mpaka jioni, ili Mungu awasaidie waelewe kwamba hatuna muda mrefu wa kuishi duniani, na hii kalenda ya Mungu ya ukombozi kumfikia kila mwenye dhambi kwa hiari ina ukomo, kwa sababu hii mission sio ya kudumu, ina ukomo wake, na ukomo wake utakapokuwa umefika, fursa hiyo haitakuwepo tena, na kile ambacho mtu anakipuuza sasa atakitamani kwa wakati huo na hatakipata tena. Ndio maana tunatumia muda huu kusema chonde chonde, wewe mwenye dhambi, wacha visingizio vya miavuli ya kimadhehebu, kwa sababu kama dhehebu lingekuwa linasaidia usingekuwa na sifa mbaya ya kuitwa mwenye dhambi. Ukombozi wa Yesu Kristo ni mali ya Kristo mwenyewe na unatupatanisha na Mungu mbinguni. Majina yetu yanaandikwa mbinguni, tunakuwa raia wa mbinguni na tunakuwa na asili ya uungu duniani, na tunakuwa mawakili wa Yesu Kristo duniani kuwafikishia ujumbe wengine wabadilike. Tupunguze orodha kubwa ya watenda dhambi, tuongeze idadi ya watakatifu duniani kwa kipindi tulicho nacho kifupi hapa duniani.
Asante sana Askofu na mpenzi msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa kunifuatilia kupitia 98.1 Wapo Radio na Shalom TV. Nikukaribishe tena siku ya kesho, tutaendelea tena majira na muda kama huu, na ndani ya studio tutakuwa naye pia mwangalizi na askofu mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Sylvester Gamanywa. Nikuage tu na kusema endelea kutegea sikio Wapo Radio na kutizama Shalom TV. Naitwa Sabinus Mbogo.